Into Nyeri County now, where more than 300 women congregated yesterday to offer prayers for the Vice President William Ruto and his co-accused Joshua Sang. Pastor Martin Ngari said that the women decided to hold prayers for Ruto so that their cases would be terminated to allow him concentrate on his duties in the government. The women have been praying in Mount Kenya while fasting, and they hope that the ICC cases will end just like that of the president's. Nakuru Woman Representative Mary Mbugua said that they were also praying for the country, which is facing numerous terror attacks. Mbugua urged Kenyans to support security agencies, saying that they were also human and were doing everything possible to restore order in the country.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na rĩu nĩtwahera mũthamaki, nĩtwahera Ngai wa kĩrĩkanĩro, president na deputy ona mũthingu ũyũ ũtũũraga tene na tene, nĩtwagũcokeria ngatho. Korwo tũrekereirie thũ citũ ta ũrĩa.
Huu ni mpango wa Mungu, kwa sababu siku ya leo tunaombea hata nchi yetu na tunaombea mpaka deputy president pia, yeye tunaomba awe huru, kama vile tulikuwa tunajinyima president wetu pia kesi yake itoke ICC. Tumejinyima kukura, tumetoka kwa mlima, hata mnasikia vile naongea, tumemlilia Mungu. We want him also to be free.
Na hiyo kitu inaenda the whole of Mount Kenya region kuombea naibu wetu wa rais na kuambia watu wetu huyu naibu wa rais ndiye future yetu.
Aendelee akifanya kazi bila kesi yoyote. Hata huyu Mr. Sang ambaye ako huko Hague, hata naye tunamuombea, hata Mungu naye amkumbuke. Na tena kama vile tuliombea president wetu na kesi yake ikaisha, tunaamini ya kwamba sisi tukiwa Wakristo, sisi tukiwa wamama, kama vile mnaona wamama ni wengi sana wameketi na wametoka kaunti yote ya Nyeri na ni wengi sana. Walisema leo hatutaenda shamba, hatutaenda sokoni, ni lazima twende kwa maombi.